Naam, shukran sana Asiba ukitoka jimbo la Nakuru. Na hapa katika kaunti ya Kisumu tunataka pengine tuweze kuongea na wananchi ili waweze kutueleza, maanake kama vile daktari alivyosema kwamba kuna wale ambao wanaogopa kwenda katika uchunguzi huo, na sababu kuu ikiwa ni uoga. Basi hapa katika kaunti ya Kisumu pengine tuongee na wawili watatu, kina mama na hata pengine wanaume, watueleze kama wanafahamu kuhusiana na saratani ya uzazi ama kama wamekwenda kuweza kupata uchunguzi huo, ama pengine kama waume wameweza kuwahamasisha wapendwa wao ama wale wanawake waweze kuenda mahali hapo. Karibu sana katika Sema na Citizen. Je, umewahi kuenda katika kuchunguzwa ama kupimwa cervical cancer ama ile saratani ya uzazi?
Nimewahi enda kupimwa na nimeshapimwa juu hiyo ni shida inashikanga wamama, na ikishashika naletwa na mambo mengi, lakini ukienda unapimwa unafanyiwa matibabu kama uko nayo, kama hauna inaonekana. Na ni vizuri sisi wamama tuwe tukienda tunapimwa, tunajulikana kama tuko nayo.
Naam, shukran sana. Pengine mama pia kama ungetueleza, mwenzako anasema kwamba ameenda. Je, wewe umeenda ama umeweza kuchukua hatua kuweza kuambia mtu aweze kwenda kuchunguzwa kupatikana kama kuna saratani?
Mi mwenyewe nishapima pia nikaonekana sina. Kwa hivyo na si wanawake wenzangu pia waende wapime waonekana kama wana huo ugonjwa.
Haya, shukran sana. Pengine tungeongea pia na mwanamume, manake masuala ya afya yanahusisha wanawake kwa waume wote. Kuna ugonjwa ambao unajulikana kama cervical cancer na nchi ya Kenya imeweza kuratibishwa kuwa kwamba iko miongoni ya zile nchi 20 humu katika dunia nzima ambao ugonjwa huo unashika wanawake sana. Pengine umewahi kusikia ama kuweza kujihusisha katika kuweza kuambia wanawake ama kuweza kuambia wale wapendwa wako waweze kuenda kupimwa kuhusiana na saratani hiyo?
Ni kweli kabisa, maanake ni shida ambayo inasumbua kina mama kwa njia ya kizazi. Lazima mwanaume huambie bibi yako aende akapimwe, aonekane kama ako sawa, na kama ako na ugonjwa, ako na shida aweze akatibiwa mapema kabla haijafika wakati ambaye itaweza kutibiwa. Ni mara mingi sana nahamisha, na mimi ni daktari, huwa nahamisha kina mama kama inawezekana, mama anaenda anapimwa mara kwa mara, kwa sababu ni shida ambayo inaweza kuja na ilete shida mbaya sana kwa mwili.
Naam. Hivyo unasema kwamba wewe ni daktari na kuna wale ambao pengine wakianza kuona kama wana zile symptoms, zile dalili kwamba anatokwa na damu nyingi, wanaamua kwamba waende kutafuta mitishamba. Wewe kama daktari, ni hatua ipi ambayo unachukua kuhakikisha kwamba wale kina mama ambao wanaugua wanaenda hospitalini na bali hawaendi kutafuta madawa katika njia zile za mitishamba?
Kitu cha kwanza kabisa ndio mtu ajue shida ambayo ako nayo, ni aenda akapime kwanza. Akishapimwa aonekane ile shida ambayo ako nayo, ndiye aanze kutibu hiyo shida ambayo ako nayo. Huwezi anza kutibu mtu hivyo hivyo na hajapimwa na ujue ni shida gani ako nayo.
Haya, shukran sana kwa kuzungumza na Sema na Citizen. Basi Januari ni mwezi wa kuhamasisha watu kuweza kupimwa ili kugundua kama wako na saratani ya kizazi. Hapa katika kaunti ya Kisumu bado shughuli yenyewe sina uhakika kama imeanza, lakini tutaweza kuangalia tupate wale ambao wako katika foleni kwenda kuchunguzwa iwapo wana ugonjwa huo ama, na tutazidi kuwaeleza jinsi mambo yanavyozidi kuendelea hapa katika kaunti ya Kisumu. Narudisha usukani kwenu studio, Nimrod na Mashirima.